Yes, asante sana mpenzi mtazamaji na uchambuzi wetu huu hapa. Tuanzie pale nchini Ukraine ambapo tunaambiwa kwamba meli ya nafaka ya Ukraine imeshambuliwa na kombora la Urusi. Meli yenye bendera ya Palau ambayo imeshambuliwa siku ya jana na kombora la Urusi katika bandari ya kusini mwa Ukraine, Odessa. Wanasema kombora hilo liliua raia mmoja wa Ukraine na kujeruhi wahudumu watano katika shambulizi la pili kama hilo katika kipindi cha siku kadhaa. Wasema waziri wa mambo ya nje wa Ukraine amesema katika mtandao wake wa X kwamba meli mbili ziliharibiwa katika bahari ya Black Sea ambayo inatumiwa kwa kusafirisha nafaka bila kutoa maelezo zaidi kuhusu hali ya shehena. Wanasema wizara ya ulinzi ya Russia haikujibu mara moja barua pepe ya shirika la habari la Reuters ili kupata maelezo. Moscow ilikanusha mara kadhaa kwamba inashambulia raia. Gavana katika mkoa wa Odessa ameandika kupitia mtandao wake wa Telegram na amesema kwamba mtu ambaye aliuawa katika shambulio hilo alikuwa ni mfanyakazi wa bandari. Watano walijeruhiwa ni raia wa kigeni na wahudumu katika meli hiyo. Na wakati mashambulizi hayo yakiwa yanaendelea, tunaambiwa kwamba Harris hatakutana na Putin iwapo Ukraine haitowakilishwa. Kamala Harris amesema katika mahojiano na kituo cha habari cha CBS kuwa iwapo atachaguliwa kuwa rais kutokutana na kiongozi wa Urusi Vladimir Putin kwa mazungumzo ya amani ikiwa Ukraine haitawakilishwa. Makamu huyo wa rais wa Marekani ambaye pia ni mgombea wa kiti cha urais wa chama cha Democrat Kamala Harris amesema katika mahojiano kuwa iwapo atachaguliwa kuwa rais hatokutana na rais wa Urusi Vladimir Putin kwa mazungumzo ya amani ikiwa Ukraine haitawakilishwa. Katika mahojiano ambayo yamefanyika katika kituo cha habari cha CBS, Kamala Harris alisema kwamba Ukraine lazima iwe na sauti kuhusu mustakabali wake. Awali utawala wa Rais Joe Biden ulikataa kabisa kufanya mazungumzo yoyote na Putin. Harris pia amekosoa sera za mpinzani wake wa chama cha Republican Donald Trump juu ya Ukraine kuzitaja kama ni njama za kujisalimisha katika uvamizi wa Urusi. Anasema Trump pia amekuwa akikosoa msaada mkubwa wa kijeshi wa kifedha ambao unatolewa na Marekani kwa ajili ya Ukraine na kusisitiza kuwa uwezo wa kufikia haraka makubaliano ya amani pamoja na Putin. Mpenzi mtazamaji, tuangalie taarifa nyingine. Tunaambiwa kwamba takribani watu 10 wamefariki dunia baada ya mgodi kuporomoka pale nchini Zambia. Takribani watu 10 wamekufa na idadi ya wengine isiyojulikana hawajulikani walipo baada ya mgodi kuporomoka katikati mwa Zambia. Mamlaka nchini humo imesema shughuli za uokoaji inaendelea japo haijabainika idadi kamili ya wachimbaji madini ambao wamefukiwa chini ya ardhi. Mgodi huo anasema uliporomoka katika wilaya ya Mumbwa, takribani kilomita 150 magharibi mwa mji mkuu wa Lusaka. Hata hivyo, chanzo cha kuporomoka kwa mgodi huo bado hakijajulikana. Kamishna wa polisi katika mkoa huo Chanda Charity amesema kwamba miili 9 imepatikana kutoka katika eneo la tukio, huku mtu mwingine akifariki dunia wakati akipokea matibabu hospitalini. Mbunge katika eneo hilo Konzi Nzomvu amefahamisha kuwa wachimbaji migodi 20 hawajulikani walipo na wanahofiwa kupoteza maisha, ingawa polisi haijathibitisha idadi hiyo. Hayo ya huko Zambia, mpenzi mtazamaji. Tena tukaangalie pia ya Tunisia pale ambapo tunaambiwa kwamba rais wa nchi hiyo ameshinda muhula wa pili kwa asilimia 90.69 ya kura. Rais wa Tunisia Kais Saied amechaguliwa kwa muhula mwingine kwa asilimia 90.69 ya kura, tume ya uchaguzi ya ISIE imesema. Miaka mitatu baada ya Saied kujinyakulia mamlaka makubwa, makundi ya kutetea haki za kibinadamu yamehofia kuchaguliwa kwake kutaimarisha utawala wake, lakini taifa hilo ambalo demokrasia yake imeimarika kufuatia maandamano ya mwaka wa 2011. Saied mwenye umri wa miaka 66 alishinda kwa kishindo kabisa uchaguzi wa Jumapili kwa kura milioni 2.4, lakini asilimia 28.8 tu ndio ambao wamejitokeza kupiga kura kati ya watu milioni 10 ambao wanaotimiza masharti ya kupiga kura. Alisema mpigaji au mpinzani mwenzake ambaye amefungwa jela Ayazi alipata asilimia 7.3 na mgombea wa tatu Zaoulki alipata asilimia 1.9 za kura. Kiongozi katika ISIE Faruku amemtangaza katika televisheni ya taifa kuwa ndio mshindi kwa asilimia 90.69 rais huyo Kais Saied. Mpenzi mtazamaji, Tubaki hapa hapa katika upande huu wa Afrika, mpenzi mtazamaji, na sasa twende Afrika Mashariki pale, na moja kwa moja tunakwenda paka Kenya. Kenya pale tunakutana na huyu makamu wa rais Gachagua. Tunaambiwa kwamba yeye amekanusha madai ya ufisadi na kujilimbikizia mali. Naibu rais wa Kenya Rigathi Gachagua amesema hatojiuzulu nafasi hiyo licha ya kuwasilishwa hoja bungeni ya kumuondoa madarakani. Anasema akihutubia taifa kutoka katika makazi yake rasmi Karen katika jiji la Nairobi, Gachagua ameeleza kuwa anasema kwamba atafika bungeni leo hii Jumanne kujitetea. Kiongozi huyo amekuwa katika shinikizo kutoka kwa baadhi ya wanasiasa na hata wananchi wanaomtaka ajiuzulu kutokana na tuhuma ambazo zinamkabili za kujilimbikizia mali kinyume na sheria, akihujumu serikali na kutoa matamshi ya kuchochea ukabila. Ameeleza kuwa baadhi ya mali zake amezirithi kutoka kwa nduguye marehemu gavana wa zamani wa kaunti ya Nyeri Gachagua Nderitu. Naibu wa rais huyo amefahamisha kuwa aliitisha mkutano huo pamoja na waandishi wa habari ili kutoa utetezi wake kabla ya kuwasili bungeni baadaye leo hii hapa. Nataka kuthibitisha kwa wabunge, waheshimiwa spika wa bunge na Wakenya ya kwamba nitajitokeza wakati huo na nitajitetea kwa muda wa saa 2. Ninaamini wabunge watakuwa wakarimu kunisikiliza kwa kimya. Gachagua pia alipuuzia mbali kabisa mchakato wa maoni ambao ulifanyika siku ya Ijumaa pamoja na Jumamosi kama ulikosa kuafikia mizani ya kisheria, hivyo kusema kuwa mawakili wake watamenyana na wabunge kuhusu swala hilo. Gachagua ameteua kikundi cha mawakili 20 wakiongozwa na wakili mwenye uzoefu wa siku nyingi Paul Muite. Gachagua amekanusha kuwa hakuna jamaa wake ambaye amewahi kufanya biashara na serikali, akiongeza kuwa wanawe wawili wameanzisha kampuni baada ya kuchukua mkopo katika benki. Mbunge tayari William Kapleti amedai kuwa hatua ya kumwondoa Gachagua ofisini inatokana na mpango wake wa kumpindua rais kama alivyonaswa na idara ya upelelezi. Ni muhimu sana kwa Wakenya waliochagua kuwa naibu rais kuyasikiliza majibu yangu kuhusu madai haya yasiyo na msingi ambayo ni propaganda tupu. Ni njama ya kuniondoa ofisini bila ya sababu nyingine za kisiasa. Gachagua pia anatuhumiwa kwa madai mengine yakiwemo kumiliki mali ya thamani ya shilingi bilioni 5.2 kupitia njia za ufisadi na kuchochea umma dhidi ya maagizo ya serikali ya kaunti Nairobi. Iwapo mabunge ya taifa pamoja na seneti yatapitisha hoja ya kumtimua, atakuwa naibu wa kwanza katika historia ya taifa la Kenya kuachishwa kazi kwa njia hiyo.